Pita siku nikawa nasikia maumivu kwa mbali kwa mbali kwa mbali, yakaja maumivu yakaganda hapa, yaani nikishika hapa kama kuna kitu kimeganda pale. Nikawa naendelea kumwambia Mungu, naomba unisaidie, siendi hospitali wala simezi dawa, najua hii ni mishale ya shetani. Bwana Yesu asifiwe. Basi ilikuwa siku ya Jumanne mida kama ya saa 10, huu mkono huu ghafla nilisikia kama ganzi vile. Nikasema ni nini hiki? Siwezi kunyosha hivi, siwezi kushusha hivi, yani siwezi chochote. Nikasema kumbe wanaopata stroke inakuwa shida ni hii. Nikasema sasa leo itakuwaje? Na Jumanne nilienda na mtoto kazini. Mtoto yuko analia nimbebe. Siwezi namna ya kumbeba. Ilibidi nimbebe. Sasa hapo yuko analia nikamfungia hapa. Niko nawaza nafikaje nyumbani na mtoto. Nilipofika nyumbani nikasema Mungu naomba unisaidie nipate hata nguvu ya kuwapikia watoto. Kweli Mungu akanisaidia nikasonga ugali na mkono huu. Jamani, yani nilikuwa najiuliza maswali, ni nini hiki kilichonipata? Baada ya kumaliza kula nikasikia sauti inaniambia ingia kwenye maombi ya vita. Nikawa nimeingia kwenye maombi ya vita, ilikuwa mida kama ya saa 6. Baada ya kuingia kwenye maombi ya vita nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia mkumbushe Mungu sadaka. Nikaingia kwenye maombi ya kumkumbusha sadaka. Mungu, naomba ukumbuke sadaka nilizozitoa. Situmii dawa wala siendi hospitalini. Naomba wewe mwenyewe uwe daktari kwa ajili ya mkono huu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaingia kwenye maombi nikamkumbusha Mungu. Nikamwambia Mungu, kumbuka hili, kumbuka sadaka hii. Biblia inasema Hezekia alipopewa taarifa na nabii Isaya aliingia kwenye maombi ya kumkumbusha Mungu. Kwa hiyo na mimi nikawa nimemkumbusha Mungu kupitia zile sadaka nilizokuwa ninazitoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi usiku ule nikalala mkono nimeunyosha hivi. Siwezi kufanya hivi, siwezi kufanya, nimeunyosha hivi. Baada ya kumaliza yale maombi. Kesho yake asubuhi nilipoamka nikamshukuru Mungu. Baada ya kumshukuru Mungu nikaona tayari naweza nikafanya hivi, naweza nikafanya hivi, naweza nikafanya hivi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilipofika jioni tayari nikaweza kabisa kuukunjua hivi. Yale maumivu yakawa yameisha. Nikasema shetani